Vizuri ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri kwa sababu tunapambana kwa ajili ya Simba iweze kufanya vizuri.
Wapo wengi ambao wanacheza kwenye nafasi ambayo unacheza wewe kwenye kikosi cha Simba, lakini tunaona kwenye first 11 tunamuona Kagoma ameanza kwenye nafasi. Ushindani upoje kwenye nafasi ambayo unacheza wewe kwenye kikosi cha Simba?
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mtu anataka nafasi ya kucheza. Lakini mimi ninachoamini hata nisipocheza leo, kesho mwalimu akinipa nafasi nitacheza. Yeah.
Haikupi pressure labda pengine nini akipata nafasi mtu mwingine kuja kupata tena kwanza nafasi ya kwanza inakuwa shida?
Ukiwa na pressure tena kuperform inakuwa ni kazi, hainipi pressure.
Kituo kinachofuata Kagoma ni dabi ya Kariakoo, Oktoba 19 pale. Unazungumziaje kuelekea mchezo huu?
Nafikiri tunafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo kuhakikisha tunafanya vizuri. Nafikiri kama Mwenyezi Mungu atatufikisha salama, tutapambana tuhakikishe tunawapa furaha wana Simba.
Umekutana nao Yanga ukiwa kwenye timu nyingine lakini sio kwa Simba. Pengine inaweza kuwa dabi yako ya kwanza ya Simba na Yanga. Unaizungumziaje uzito wake?
Dabi ni dabi, lakini pia mechi kubwa ni mechi kubwa, na mchezaji mzuri unaweza ukamwona kwenye mechi kubwa. Yeah.
Tumekuwa tukiwasikia baadhi ya wachezaji wanasema kwamba maandalizi ya kuelekea kwenye mechi ya Yanga labda kama upo Simba yanakuwa ni tofauti na mechi nyingine. Kwa upande wako wewe ikoje?
Yeah, lazima iwepo hivyo. Siku zote unapojiandaa kucheza mechi kubwa, lazima maandalizi yawe tofauti. Mfano hata ukiwa kwenye vilabu vidogo, labda mnacheza mechi na Simba au Yanga, maandalizi lazima yawepo tofauti. Ya kwa hiyo nafikiri hata hapa pia maandalizi yatakuwa ni tofauti.
Ndio tuambie sasa, kwa sababu umecheza Singida, mlikuwa mnafanyaje sasa hivi Simba mnafanyaje maandalizi yani?
Ndo tumeingia kambini sasa hivi. Tumeingia kambini sasa hivi. Kwa hiyo labda mpaka baada ya siku ngapi ngapi hivi naweza nikajua labda nini ambacho kinakuwepo ni tofauti na sehemu labda ambayo nimetoka.
Kwa nafasi yako ambayo unacheza au kulinganisha na mpinzani ambaye anafuata, nani ambaye kidogo anakupa shida ya kufanya kwamba hii mechi pengine itakuwa ngumu sana kuangalia?
Hamna, kwa sababu unajua kwenye timu hauwezi ukamwaza mtu mmoja, kwa sababu timu kuna kuwepo na wachezaji 11. Mfano ukimwaza mtu mmoja mwingine anaweza akaja akaleta mazao. Kwa hiyo kitakachoandaliwa mazoezini ndicho tutakachoenda kukifanya.
Kagoma, kwenye nafasi ya kiungo, kwenye nafasi ya kiungo ni kiungo gani anakuvutia sana kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Mzamiru.
Nje ya Simba?
Nje ya Simba Yusuf Dunia.
Hata Yanga pia.
Umesema nje ya Simba. Yupo Mashujaa Yusuf Dunia, hayupo Yanga eh.
Kagoma, huwa inakujaga tension ya namna gani hasa unapokuwa katika uwanja alafu jukwaani kumejaa mashabiki wengi, pale unapokuwa unakosea mpira sehemu ambapo ulipotoka unabidi upige ufike, then unakuwa strike, adui anakuwa na ubao. Ni kitu gani hasa ambacho huwa kinakujia baada ya kuona mashabiki ile wanaanza tension, mara amepigaje?
Mimi binadamu, mimi sio malaika. Binadamu lazima akosee. Hamna binadamu ambaye hawezi kukosea. Kwa nikikosea, sijui mtu akipiga kelele, hiyo ni sehemu ya mchezo, kwa sababu huwezi ukacheza dakika 90 bila kukosea.
Tofauti ya maisha ambayo yako Simba na kipindi kile wakati uko Singida, tofauti wake ukoje?
Muda. Hapo watu Simba watu wanaenda na muda sana. Tofauti labda na sehemu nyingine ya. Na vitu vingine vingi tu viko tofauti.
Tofauti sasa nje ya mashabiki, labda pengine labda kipindi uko nyuma ukuzoea ile tension, lakini kwa sasa hivi labda ukirudi nyumbani unacheza Simba, wadau wanavyokupokea ni kwa namna gani?
Ni kawaida tu, lakini kwa Simba kidogo watu wanakuwepo wameongezeka, mfano ni tofauti labda na Singida. Singida pia kulikuwepo kuna watu ambao labda unaweza ukarudi nyumbani mtu akakupokea vizuri na nini, lakini kwa Simba imekuwepo ni tofauti kwa sababu watu wamekuwepo ni wengi. Yeah.
Watu wengi wanatamani kukuona ukichezea timu ya taifa. Kwa upande wako wewe,